Tindi, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ndege Tanzania, ambaye yeye ameanza nayo na anaendelea nayo, anafanya kazi nzuri, tunamshukuru sana. Tunatambua pia uaminifu wako katika kutumia huduma za ATCL na kuwa mtetezi mkuu wa maslahi ya ATCL. Mheshimiwa, tunakupongeza sana. Mafanikio haya sehemu kubwa umesimamia na umeyaleta wewe pamoja na kushirikiana na Watanzania wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara yangu imepewa jukumu la kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa masuala yanayohusiana na ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Moja ya miradi mkakati ya serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli inayohusiana na sekta ya uchukuzi ni ufufuaji wa kampuni ya ndege ya Tanzania. Katika utekelezaji wa mradi mkakati huu, serikali kupitia wizara yangu imedhamiria kuipa ATCL uwezo wa kushindana katika soko, ambapo pamoja na mambo mengine ni kuinunulia ndege za kisasa. Serikali imeweza kuipa ATCL uwezo wa kushindana katika masoko mbalimbali ikiwemo soko la ndani, soko la kikanda na soko la kimataifa kwa kununua ndege za kisasa zenye uwezo wa kusafiri katika masafa mafupi, masafa ya kati na masafa marefu. Aidha, tumeendelea kuiwezesha ATCL kwa kuhakikisha ina mifumo ya kisasa ya kutolea huduma kwa wateja ikiwemo kurudi katika mifumo ya kimataifa ya usambazaji na uuzaji wa tiketi. Tutaendelea kuiwezesha ATCL ili kufikia malengo tuliyojiwekea kitaifa, huku kipaumbele kikiwa katika kuhakikisha usalama wa ndege na abiria wa ndege zinazotumiwa aina ya Bombardier Dash 8 Q400, Airbus A220-300 na Boeing 787-800 Dreamliner. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwatoe hofu wa Tanzania wenzangu kuhusu usalama wa anga letu na watumiaji wa anga letu kutokana na ajali mbili zenye kushabihiana za ndege aina Bombardier aina ya Boeing 737-8 Max huko Indonesia na ya Ethiopia iliyotokea juzi. Watoa huduma wetu hawatumii ndege za aina hiyo na watengenezaji wa ndege hiyo tayari wamechukua hatua kuhakikisha kuwa haziruki kokote duniani mpaka uchunguzi utakapokamilika na hatua stahiki kuchukuliwa. Wizara yangu imeendelea kutoa kipaumbele katika kuhakikisha usalama wa ndege na abiria wetu kupitia uangalizi unaofanywa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga unaendelea kuwa wa hali ya juu. Tutaendelea kuwa makini katika kuhakikisha kuwa rekodi yetu nzuri ya usalama wa usafiri wa anga inaendelea kubaki katika kiwango cha juu. Muendelee kutuombea Watanzania wenzetu. Hivi ni vyombo vinatengenezwa na wanadamu, lakini kwa sala zenu na upendo wenu, kwa sababu shirika hili ni la Watanzania kwa 100%. Kwa hiyo tunaamini kabisa mtaendelea kupiga sala ili tuendelee kuruka, tuwe na usalama wa kutosha. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia naomba nitumie nafasi hii kutoa mkono wa pole kwa wenzetu ambao pia ni washirika wetu wa karibu, shirika la ndege la Ethiopia, kwa msiba mkubwa uliowapata kutokana na kuanguka na kuteketea kwa ndege yao aina ya B737-8 Max na abiria wote 157 huko Ethiopia. Mwenyezi Mungu azilaze mahali pema peponi roho za marehemu wote waliopoteza maisha katika ajali hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, nikushukuru tena Mheshimiwa Spika Kwa kukubali mwaliko wetu. Kwa upekee kabisa nitumie pia nafasi hii kulishukuru bunge lako tukufu na usimamizi wako mahiri kwa kuziunga mkono bajeti za serikali zinazotuwezesha kupata vitendea kazi kwa ajili ya mpango wa ufufuaji wa shirika letu la ATCL. Niwashukuru pia wageni wote mliofika kuunga nafasi katika ufunguzi wa ofisi ya ATCL hapa Dodoma.